Kijiji kilipoanzishwa mwaka 2005 kilipimwa juu ya eneo la hifadhi, kwa sababu hifadhi imeanza mwaka 1997. Kijiji rasmi kimepimwa mwaka 2005. Kikawaida inapaswa kijiji kifutwe, hifadhi ibaki kikawaida, lakini mgogoro huo ni lazima tuje tuutatue mawaziri wote wa wizara zinazohusika, na tashauriana na mawaziri, tutume timu ya wataalamu waje, wataalamu wa ardhi, wataalamu wa maliasili na wataalamu kutoka TAMISEMI, washirikiane na mkoa pamoja na wilaya, waje waoneshane hilo eneo, watupe ushauri mawaziri, alafu tutatoa uamuzi. Kundi la pili ni kundi la wananchi ambao wanaishi ndani ya eneo la hifadhi bila aibu, bila woga, wala bila kutikisika. Hawa ni wahalifu na wanavunja sheria. Kwa hivyo hao inawataka waondoke wenyewe mara moja. Tunawapa siku 30 muanze kutoka wenyewe. Baada ya siku 30 tunatoa notice ya kutumia nguvu, notice ya siku 30 ambayo itatolewa na mkuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo mtakuwa mna siku 60. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi anzeni kujipanga wenyewe na kuondoka, wakati halmashauri ikifanya tathmini ya maeneo ya vijiji ambavyo ni halali ya kuwagawia kwa wale ambao watapenda kwenda kupewa maeneo huko.
Maelekezo haya yako wazi, wala mtu asije akasema hakuelewa, kwa sababu alama ya mpaka ile pale kuanzia kwenye beacon pale kilomita 7.85 ndio waliotakiwa kubaki. Wale ambao wamevuka zile 7.85 kuelekea kule waondoke mara moja, wamepewa muda wa kuondoka. Kwa hiyo wale wenzangu, wale wataalamu wangu wa ardhi washirikiane na wenzetu wa Swagaswaga kuanza kufanya hayo yanayotakiwa mara moja, ili hiyo kazi ifanyike. Baada ya hicho kipindi kilichotolewa, mimi nakuja hapa kuondoa kwa nguvu, wala sina msalia mtume.
Kama unajua kabisa hapa unakuta kibao kimeandikwa usikae hapo, wewe ukaenda ukakaa pale, afadhali ukuta umesimama, kwa sababu kibao kikiandikwa usikae hapo, wewe ukakuta umesimama pale, huna kosa. Lakini ukikaa chini maana nini? Unakosa, sio? Na wewe unakubalije? Unauziwa ndani ya hifadhi kule ndani, unamlipa mtu fedha, unasema mimi nakaa hapa. Sheria lazima ziheshimiwe.